Kabla ya kuchaguliwa niwe balozi, hii ni bidhaa ambayo nilikuwa naiuza ofisini kwangu. Baada ya hapo nikawa najaribu kumpa maoni mtu ambaye anaileta. Kiukweli mimi huwa hata nyie mkiwa mnaangalia mtajua mimi sipendi kuwa balozi ili mradi niwe balozi, niwafurahishe watu au yani ionekane Esha ni balozi wa hiki Esha. No, mimi mpaka niangalie bidhaa nijiridhishe nayo, nikishajiridhisha nayo then tutakaa mezani tukubaliane. Baada ya kuletewa hii bidhaa na kuijaribu ofisini kwangu, na pia nilikusanya maoni ya wateja wangu, naomba niwahakikishie kupitia mimi, mimi sio mtu wa kupenda kelele nyingi, napenda vitendo. Basi kwa Vinat, cha kwanza ni juisi fulani ambayo ukinywa ya moto inaenda, ukinywa ya baridi inaenda. Unajua kuna vinywaji ambavyo ukinywa, kama ni cha moto usiniletee, lakini sasa hii inaenda kote kote. That means kwamba ni kinywaji ambacho cha kwanza kitakusisimua na kitakufurahisha wakati unakinywa. Kwa sababu nimegundua pia wametumia matunda halisi ili ufanye kazi na mimi. Cha kwanza mimi nazingatia ubora wa kile kitu, kwa sababu nahofia sana kufanya kazi na mtu alafu kukatokea matatizo atasema kwamba niliona Esha alifanya. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwa sababu sasa hivi siko peke yangu, niko kwenye ndoa, mara nyingi nikipata kazi huwa naongea na mume wangu. Zimekuja nyingi, natamani nizitaje ila siwezi. Ila zimekuja kama kazi tatu, tukazikataa kutokana na vigezo. Lakini mara nyingi huwa napenda kushirikiana na mume wangu. Kwenye swala la bei, kuna ambao hata na wengine nawafanyaga bure. Mimi huwa siangalii, yani ni mtu ambaye naangalia leo nipo, kesho sipo, ama tunahitajiana vipi.
Tumemchagua Bi Aisha. Bi Aisha kachaguliwa kwa sababu tunahitaji kupenetrate through wakina mama, maana mama ukimgusa ndio umegusa society. Automatically utazunguka, utafanyaje vipi, lakini lazima urudi nyumbani, una mkeo, mkeo ni manake mama watoto wako. Kwa hiyo basically tunaangalia afya, ladha tamu zinasisimua, na kwa mataifa ya wenzetu zishafanya vizuri, Marekani, UK, na sasa hivi ndio zinataka kuingia Afrika. Kama Mungu atajalia, tutaenda advance kiwanda tukiletea hapa hapa, makubaliano ndo yanatufikia hitimisho.